Najua watu wengi sana kipindi cha Ramadhan tunafuatilia Samia Cup ambayo leo ndo fainali yake, lakini kwa bahati mbaya Lamata Village FC walitolewa na kocha wao anaitwa Tupa Movic. Niko sawa?
Uko sawa sana.
Halo, nimepatia jina.
Uko sahihi sana.
Jina ni noma kidogo.
Jina fulani lina mchanganyiko.
Uko sawa kocha?
Niko sawa kabisa.
Hongera sana kwanza kwa kushiriki tu kwenye yale mashindano mpaka hatua uliofikia.
Nashukuru sana.
Kuna baadhi ya watu wanasema Tupa Tupa bana alikotokea mpaka kuja kuwa kocha na nini, imetushtua wengi. Kwanza uhusiano kati ya Tupa Tupa na Lamata kama hatujawahi ku guess before.
Of course mwanzo ulikuwa uhusiano wa mwanahabari na gwiji wa filamu, tamthilia na vitu vinginevyo. Uhusiano ulikuwa wa aina hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana kwenye kufanya interviews, akija ofisini pale ni either 360 ya Clouds TV au XXL ya Clouds FM. Uhusiano ulikuwa hivyo. Lakini sasa baada ya kukutana kwenye Samia Cup Celebrities and Company, ukazaliwa uhusiano mwingine ambao ni wa mtu na bosi wake.
Mlianza kukutana kwanza kwenye mpira, kwenda kuangalia mpira.
No, tulianza kukutana kwanza akija Clouds kufanya interview, mahojiano. Lakini baadaye sasa ndo tukakutana kwenye Samia Cup hii ya ambayo inaendelea sasa hivi. Pale sasa ndipo ambapo ulipozaliwa uhusiano wa mtu na bosi wake, yani kwa maana ya rais wetu wa Lamata Village FC pamoja na mimi ambaye sasa nimeajiriwa kama kocha. Hapo ndo tulipokutana na uhusiano ndipo ambapo uliongezewa gundi au uliongezewa misumari kwenye mashindano hayo.
Nimekuuliza kwamba mlikutana kule ndo kuanza kuzungumzia uwe kocha wa timu yake, au before alikuwa anajua wewe ni noma kwenye hizi na alijua tu atakutumia?
Hapana, pale pale uwanjani ndo alijua kwamba mimi ni noma, kwa sababu mimi sijawahi kutangaza kuwa mimi ni kocha. Mimi ni mwanahabari tu. Lakini kwenye mashindano haya ya Samia ndipo ambapo nimetangaza mimi ni kocha kwa kucoach Clouds Dream Team, nimetangaza mimi kocha kwa kuposti vyeti vyangu vya ukocha, ndipo ambapo Samia akasema, he bwana, kumbe huyu ana kitu fulani hivi.
Lamata.
Lamata of course. Namtabiria hiyo. Amen.
Yeah, I can feel you.
Sure. Kwa hiyo kupitia benchi lake la ufundi, ndugu zangu kina Justin, kina Msungu na wengineo wakasema kwamba huyu ana kitu anaweza akashirikiana na sisi akakiongeza. Jinsi ninavyo vibe, jinsi ninavyovaa, jinsi ninavyoingia uwanjani.
Na kama Pep Guardiola fulani hivi.
Yeah, naenda kama Pep Guardiola, sina muda. Kwa hiyo wakaona hiki ni kitu ambacho kinaweza ku add value kwa Lamata Village. Wakani approach na mimi nikasema kwa vile Lamata ni tayari taasisi yenye nguvu sana, ina washabiki, ina furaha, ina burudani, ni rahisi sana kujiunga nao. Kwa hiyo nikajiunga nayo, kilichobakia ni historia.
Kwa kweli. Nilibahatika kufanya interview na Ali Kamwe, nafikiri ulikutana nayo, na akasema bana, sisi tumewatoa wale kwa sababu kocha unamchukua Tupa Tupa bro. Yule ni mtu wa fashion, anavaa makoti ya suti uwanjani and all that. Mpira hutaki hivyo shehe. Una lolote la kumjibu Ali Kamwe kwenye hili?
Yeah, amejitoa akili. Unajua sometimes kuna kujitoa akili kwa sababu Ali Kamwe mimi ukiniambia hafahamu kwamba kuna coach anaitwa Guardiola, siamini. Ukiniambia Ali Kamwe hafahamu kama kuna coach anaitwa Simeone Diego, kuna coach anaitwa Ruben Amorim, siamini kabisa, kwa sababu ni mwanafamilia wa football. Na anafahamu unapomzungumzia Pep Guardiola au unapomzungumzia Simeone ni makocha wa aina gani. Ni makocha ambao wana personality kubwa sana, na personality zinaanzia kwenye kuvaa. Yaani mtu anavyokutazama kwenye kuvaa ndo ana define kwamba huyu ni kocha anawakilisha Lamata Village iko nyuma. Kwa hiyo mimi niliamua kufanya kama makocha kweli wanavyofanya duniani. Ali Kamwe yeye ameamua kufanya kama ambavyo watu wengine ambao wanababaisha wanafanya. Akiebuka na kula zake anavyojisikia yeye, pensi au nini, lakini mimi nimeamua kuonesha kocha anaposimama kwenye ile touchline anatakiwa awe na personality gani.
Kwa maana umechukulia serious.
Mimi nimechukulia serious kusema ukweli. Kwa hiyo yeye ameamua kujizima data, lakini data ikisharejea ukimfuata atakwambia of course Tupa alichokuwa anafanya ndio ambavyo makocha wanatakiwa kufanya.
Inatakiwa.
Umeona Dickson Job kapteni wa Yanga amecomment, ameverify. Shabalala kapteni wa Simba ameverify. Bakari Mwamnyeto, wachezaji wote wa ligi kuu wamesema hiki ndio kitu ambacho tunakisubiri kukiona. Kwa hiyo of course ni kitu ambacho kiko verified.
Oh yeah.
Yes.
Ulikuwa una uwezo wa kwenda pale na nguo zako casual kabisa, lakini uliamua kwenda na suti. Ni kwamba wewe mwenyewe mindset yako ili change kwamba nataka niyaheshimishe haya mashindano, lakini pia Lamata FC, au kuna mtu ambaye alikushauri kwamba sasa ili uwe Uzungumziwe kwa namna nyingine, nenda kwa namna hii.
Ya, wanasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Of course mimi nimekuwa build hivyo. Yani kwa sababu aina ya kazi zangu ni za kuonekana sana. Nafanya kipindi cha TV, nafanya kipindi cha XXL. So muda wote natakiwa kuonekana, mara kamera imekuja, mara hiki. Kwa hiyo najikuta toka nikitoka nyumbani, naingia kabatini, uzuri misuti kabatini, nachukua tu imejaa, nachukua tu mti na mti mmoja mrefu pale nyumbani, natungua.
Imejaa, eh?
Unaona bwana, natungua naweka mwilini. Nashukuru Mungu, vitu vinakaa. Kwa hiyo ni utamaduni ambao umekuja kukutana na platform. Wanasema fursa ni pale maandalizi yanapokutana na nafasi. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikijiandaa siku zote tu kuvaa poa tu, lakini nimekutana na nafasi ambayo ni Samia Cup, nimekutana na nafasi ambayo ni Lamata, nimekutana na nafasi ambayo ni Selcom, nimezitumia, tumevaana pamoja, boom.
To be honest, you always look great and smart. Tuzungumzie swala la Selcom. Selcom wamewapa ushindi nyinyi kabla ya fainali haijafanyika. Wewe ni kocha ambaye nguvu zako, machozi, jasho na damu uliweka kwenye timu yako, japo haijafikia fainali, lakini at least mmefikia semi-final. Una nini cha kuambia kwanza mashabiki wa Lamata? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawaza mashindano yanaisha leo, so inaweza ikawa hakuna Lamata FC. Kama kocha, mkataba wako unaishia leo au uliisha siku ambayo mlitolewa kwenye mashindano, au ni nini ambacho kitaendelea?
Sawa, kwa mujibu wa kakaangu ambaye ni mwalimu pia, Stanley Msungu, mimi namuita Legendary Madevu, amezungumza kwamba mkataba wangu mimi upo na ni wa muda mrefu sana. Hilo la kwanza. Lakini kuhusiana na Lamata nawaambia watu kwamba Lamata ni village of entertainment, of burudani. Yani sio tu kwa maana ya mpira wa miguu. Ikiisha project ya mpira wa miguu itakuja project ya maigizo itaendelea, itakuja sijui netball, itakuja ngoma, itakuja nini. Kwa hiyo ni hub kubwa sana ya burudani. Kwa hiyo Lamata itaendelea ever and ever. Hiyo iko hapo tu. Lakini kwa kuambia Selcom, kuna swali moja linatoka kwenye mtihani sana form 4, linasema cover la kitabu lina sadifu yaliyomo, elezea. Ukipewa swali hilo kwa Selcom, mimi nitasema of course cover la kitabu la Selcom lina sadifu yaliyomo, kwa sababu wao Selcom wanasema wamekuja na
Jero tano kwa
tano kwa jero, lakini ina sadifu kweli yaliyomo. Wewe umetoka kuona hapa walichokifanya, lakini pia hata kwa ambao tayari tumekushaanza kutumia huduma zao, tuna feel hilo, tunaona hilo. Mimi sikufichi, nakutana na watu, na mtu wa kwanza mimi kuniambia juu ya Selcom ni rafiki yangu anaitwa Shagile Shagile. Aliniambia ni kweli, yes, ni cameraman wa Clouds.
Kameramani.
Aliniambia Tupa, jaribu Selcom alafu utakuja kuniambia nafanyaje kazi. Kusema kweli nilipojaribu, niko hapo tu ever na ever. Kwa hiyo Selcom wako pale ku stay na wako pale kwa ajili ya kurahisisha maisha. Na mtu anapotakiwa kuwa na furaha, kwanza mrahisishie maisha, hakikisha kwamba fedha yake anaitumia ipasavyo. Kwa hiyo wako kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania na watumiaji wengine wa Selcom wana furaha.
Kocha, swali la msingi liwe unafurahishwa na wewe kutoka kwenye mashindano lakini kupewa zawadi hii, au hili la kupewa zawadi japo umetoka kwenye mashindano unalichukuliaje?
Mimi nafurahishwa na kuwepo tu kwa Selcom na Lamata kwa sababu naamini kama tumetoka hatua nusu fainali tumepewa milioni 5, tungetoka hatua ya ama tungeshinda ama tungetokea fainali, inawezekana tungepata mzigo mkubwa zaidi. Kwa hiyo chochote ambacho kimetokea so far kwangu mimi kiko sawa. Lakini kubwa zaidi nashukuru kuwa na miamvuli kama ya Lamata Village na Selcom kuwa pembeni yangu hapo. Hilo ndo jambo kubwa sana.
Umepata bahati ya kushiriki na timu mbili tofauti kwenye mashindano ya Samia Cup. Umeangalia pia michezo inavyoenda, timu zote ubora wake unauona kwa sababu wewe ni mtu wa mpira. Ukiweka bet leo, nani anaondoka na Samia Cup?
Ni ngumu kidogo kwa sababu mmoja anatumia uwezo uwanjani, mwingine anatumia ushirikina.
Nani anatumia ushirikina, nani anatumia uwezo?
Sasa wewe unashiriki, unaenda kwenye yale mashindano ambao wametutoa sisi, ndio hivyo wanapuliza sana.
Au ni Bad Nation kwa Mario?
Na hilo halifichiki. Uzuri ni mpira ni tofauti na mchezo ambao mnacheza wawili au watatu. Mpira ni mchezo ambao mnacheza uwanjani, kila mtu anaona namna ambavyo wameanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeona mara huyu kasusia mechi, mara huyu kasema kafanywa hivi, mara huyu kawekewa kidole kwenye macho, mara huyu hivi, golikipa kafungwa, hajui kama kafungwa. Yani ni maluelue, ni mauzauza. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu anatumia vitu hivyo, huyu anatumia mpira. Sasa siku hiyo kama hawa wataongeza waganga, inawezekana wakashinda, lakini kama hawa wataongeza ufundi maridadi, inawezekana uganga wao ukaishiria mbali.
So unaungana na Shilole kwamba wakina Mario wanaroga sana ndio maana mlitolewa.
Yeah, hiyo iko wazi na wenyewe wanasema kabisa kwamba wanasema kwamba nyie leo hamtoki kwa vyovyote.
Sio kwamba kwa utani wa mpira.
Sasa wewe unajua utani, unajua unaposoma Kiswahili unasema utani, moja ya sifa zake ama faida zake ni kusema ukweli kwa njia ya utani. Yaani mimi mtu akinitania, akiniambia Tupa we mfupi, amenitania lakini amesema ukweli kwa njia ya utani. Kwa hiyo of course unaposikia kwamba watu wameingia kazini, of course inaweza kuwa ni utani lakini ni ukweli kwa njia ya utani.
Okay.
Yeah.
Kocha, mi natamani nikuache ukapumzike, una mengi ya kufanya, kufurahia. Neno lako moja kwa kocha mwenzako Ali Kamwe.
Coach Ali Kamwe nimwambie tu kwamba ana vingi vya kujifunza kwa sababu ni kijana yupo kwenye football. Asikubali kuchukua mentality za watu ambao wametutangulia sana, yani kwamba ukiwa kocha basi wewe uvae pensi kama hivi, unaona bwana, uvae t-shirt kitopu kinaishia hapa, ufanye yani vitu vya ovyo ovyo. No, coach unatakiwa kupendeza kwa sababu sasa umepewa timu kama Lamata nyuma. Lamata kila anayetokea, wewe umeona benchi letu la ufundi juzi, watu wamekula form 6 kali, wamekula suruali kali, wamekula sneakers, wengine wamekula moka, wamependeza. Mama mwenyewe amependeza, kila mtu amependeza, vipepeo ndo usiseme. Kwa hiyo kila anayetokea kwa Lamata amependeza. Sasa wewe umekabidhiwa timu kocha, umefika pale mdundo umelala yombo, ueleweki, umefanya nini? Kwa kweli unaifedhehesha timu. Na ndio maana wameangalia, wangeweza kumchagua Ali kwa sababu ana fame kubwa, lakini wameona no, kuna sehemu nadhani Tupa yuko bora zaidi. Kwa hiyo mimi nachomshauri, kwa sababu ni kijana wangu, ndugu yangu, namshauri muda wa kujifunza bado anao. Anifuate, mimi nitachukua kinotepad, nitakuwa namwandikia unatakiwa kuvaa vipi, kwa sababu kuvaa unajua ni talent. Kuna wengine hawawezi, mtu anaweza akavaa kama pia au no, anao mwili wa kuvaa lakini sasa hajui nivae nini.
Au mwili unakataa?
Kuna siku anaweza akavaa kama pilipili, unaona bwana, anaweza akavaa kama kachumbari. Kwa hiyo kuna anaweza akaja kwangu, bwana coach wa Lamata Village FC, niambie mimi nivaeje. Mimi vitu nimevipata bure, Mungu tu amenipa. Kwa hiyo nitamwambia bwana, fanya hivi, fanya hiki, fanya hiki, au niangalie mimi navaaje, fuata nyendo, nadhani atakuwa poa.